Kila wakati raia yoyote nchini anapoianza safari yake kwenda kazini na hasa kurejea nyumbani, wasiwasi wake ni kwamba atafika salama salmini au la. Hofu kuu ikitokana na visa vya kutekwa na majambazi wanaotekeleza wizi wa mabavu na wizi wa magari. Kutana naye Anthony Nyakota, mwathiriwa wa risasi aliyelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Anthony alikuwa akirejea nyumbani kwake katika barabara ya Joseph Kang'ethe hapa jijini Nairobi alipokumbana na haya.
Sasa kulikuwa na jamaa watatu wakatokezea. Kabla nifike nyumbani, najaribu kufungua mlango, ndio wakatokezea nyuma yangu. Ikabidi niweke mkono yangu juu. Kuweka mkono yangu juu, wakanitoa vitu kwa mfuko, simu, pesa, wallet. Sasa polisi wako nyuma yangu. Sasa polisi wakaanza inspection, kamwambia nyinyi wote msimame hapo. Vile walisimama hapo, hawa watatu si wako amongst them. Hawa watu sasa polisi akacheck moja, the second one vile alirealize polisi anakuja kwake, ndio akatoa hiyo pistol. Kutoa hiyo pistol, alikuwa anajaribu ku-aim kwa policeman. Sasa vile ali aim, ndio ikanipata hiyo pistol hapo, hiyo risasi.
Anthony anayeuguza jeraha la mkono amezidiwa na hofu, wahaka na wasiwasi, huku akizama katika lindi la mawazo na kutojua iwapo waliomshambulia watarudi au la.
Waathiriwa wa risasi huwa wana hofu sana tena zaidi, kwa sababu hawajui kwa nini wakapigwa risasi. Mara nyingi wenye kuwapiga risasi labda ni watu wana kucha wakiwaelezea labda wametumwa kuwapiga risasi au wanataka kitu fulani kwao, wanajua wana mali na kama wasiopeana watarudi tena.
Daktari wa upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alielezea bayana athari zinazotokana na risasi mwilini.
Ile madini ambayo yametengenezwa nayo yanaweza yakadhuru mwili. Kwa hivyo huwa tunawahakikishia, lakini kuna wale wachache ambao hatuwezi tukafanya chochote kutoa lile risasi ikiwa mahali lipo kwenda kulitoa linaweza likawadhuru zaidi.
Nilipata kuzungumza naye mwathiriwa mwingine, Makena Njoe, ambaye amepitia masaibu sihaba. Kwake Makena maisha amekosa maana, yakawa sawa na kakatupu la yai, kwani amepoteza wapendwa kupitia mtutu wa bunduki.
In our nuclear family, nilipoteza mamangu 2000, as it was an incident of she was shot instantly in Kinoru, Meru. My sister, I lost her in 2005 in Kenyatta. She was shot here in Nairobi. Na pia nimelose a cousin in law. She was shot in the year 98 in Meru.
Lakini amejifunga masombo na kujikaza kisabuni na sasa anaongoza kikundi cha waathiriwa wa risasi.
Hii kamati yetu ambayo ya Small Arms Organization, we are tackling the psychological aspect first because we find mtu ana heal na akiheal akona ile kidonda ya trauma ya psychological anger, revenge, na huyo mtu bado ndio ako kwa society yetu.
Swali ibuka hapa ni je, vyombo vya usalama vinashughulika swala hili la bunduki kuingia katika mikono ya watu wasio na leseni?
Jamani, tutapata wapi mwingine kama yeye?
Ni hivi majuzi tu jamaa mmoja aliuawa familia yake ikitazama katika mtaa wa Jamhuri jijini Nairobi na huko Eldoret vile vile. Visa vingi vikiishia kutomulikwa na vyombo vya habari.
The police sometimes seem overwhelmed because we often relay the same messages so that they can try and trace at the scene of accident whether some of the property or even very important identification papers, including things like bank account cards, credit cards, and things like that.
Ni masala tata na yaliyo na umuhimu. Waathiriwa wa risasi wako wengi na wote wana hadithi ya kuelezea. Walakini swali ni je, risasi hizi zinatoka wapi? Na je, Waathiriwa hao wataweza kuishi pasi na wasiwasi? Hussein Mohamed, KTN Jumapili.